Hawezi kukonda, mzee yupo anamsimamia. Eh.
Eh, naweka hela pale.
Anaweka hela baba.
Ah, yule msanii mkubwa wa.
Eh. Au sio bwana?
Ah.
Jamani, mzee kaja kunipongeza ninapomtrendi msanii wangu. Mzee kanipa hongera nyingi na anasema atamsimamia. Haya, nyewe wachawi kikwapi? Mzee huyu hapa kama yani kama vile unaweza kusema Puff Daddy. Cheki vitu alivyokula. Kala hapa chini, kala lile ya upepo upepo, mzee ana enjoy.
Eh.
Mzee, Mungu akubariki kwanza akupe maisha marefu.
Lakini wewe umenifurahisha.
Ah, baba huyu mtu wangu.
Katika jambo ulilofurahisha kumtoa mtu sehemu hajulikani mpaka kumpandisha pale.
Eh. Mzee usifanye mchezo.
Tena yule mtoto atakumwambia atapata laana, wewe ni baba yake ujue.
Eh. Umeona eh?
Yaani asije akakosea.
Umeona mzee?
Katrendi kuliko kitu chochote.
Oya, watu wote wamenuna, hata watu wakituma kazi zao hazionekani, anaonekana kijana wangu.
Ah, naona mpaka watu wanampigia kelele tunamtaka dogo.
Eh. Dogo Rema.
Ah, wao umetisha.
Eh.
Yaani muonekano wa promotion unaiweza.
Umeona baba?
Hawa Waswahili hawakuwezi.
Jamani, mmesikia kazi hiyo? Na msanii kalala sasa hivi kashashiba chai ya rangi, sasa hivi kashakula kuku wake wawili, maisha yanaenda.
Eh.
Hatufeki maisha. Bugatti huyu hapa ndani ya nyumba.
Yaani mimi nakwambia katika hili Dotto limekujengea heshima kuliko unavyofikiria.
Eh. Shukrani sana mzee wangu.
Yaani heshima kubwa. Sasa hivi makampuni yenyewe lazima akuone wewe.
Ah, balaa baba unauliza.
Promo ile sio kawaida ujue, kumchukua mtu mtaani kumfanya pale.
Oya. Bwana, bwana. Kuna watu wanaenda kwa gharama mpaka wafike pale.
Ha? Promo zile natoa watu wanatoa hela.
Eh. Eh, wengine wanawewe mnafanya mambo ya ajabu ili tabia mbaya, kuweni na moyo wa kibinadamu.
Ba. Ah, we Dotto katika hili umetisha.
Nipo na babangu Bugatti. Haya, mlikuwa mnaita maneno mzee anaenda kuoa tena. Sasa usi ana nguvu jamani, kwa nini asioe? Ile inamnusu huyu mfalme, huyu Muislamu. Sisi tutakuja tukubatizeni majina, tutakupeni umaarufu, tokeni. Mzee bado yupo anatenda. Eh, huyu watu wanamsalia. Unajua mtu anapokuchukua anapokuoa tayari pale kukupa baraka. Yaani pale kama umezaliwa tena huko. Sasa kwa nini msimshukuru mzee? Mzee anasaidia viumbe, acheni maneno maneno. Afu kumbukeni downtown ujue. Yaani ukazaliwa Kariakoo katikati ya jiji pale. Yaani wewe kabla hujafika mjini lazima upige sehemu inaitwa Kariakoo. Ndio unajua umefika Dar es Salaam, ndio huyu mzee alikotokea.
Eh?
Haya maneno yenu kapata makampuni kibao mikataba, mzee kila siku maulaya wapi, matua kibao anapiga kazi. Na yuko peke yake sasa hivi. Na nafasi watu wanaililia hivi. Mtu Kidenge ungekuwa naye sasa hivi balaa ushajulikana, umependeza, manguo mapya, maduka yote yanakujua. Mzee we Mungu akubariki.
Na maana niambie mambo mengine yakoje?
Eh. Safi.
Mzima.